Okay, welcome to Jua Mtaa Yako. This is Budesco Freddie. Kwa wale wanijui, nakwambia leo ndani ya studio tuko na zile moto moto na sio interview. Eh? Unajua Jua Mtaa Yako tunaongelea Kiswahili kwa unaona hata jina ya show inaitwa Jua Mtaa. Sasa leo tuko kwa ile mtaa, nataka kujua mtaa tumeenda mtaa gani? Cause nataka ni guest wangu aniallow, unajua Kiswahili ngumu, guest yangu ni allow tumwallow ajiintroduce yeye mwenyewe.
Inakuwaje?
Mimi niko fiti, nataka uniallow ni kuallow ujiintroduce.
Kama kawaida na kuruhusu kwa Kiswahili nimekuruhusu.
Sawa, ndio hiyo. Ehe. So jiintroduce.
Nijiintroduce, nijitambulishe ama vipi?
Yeah. Ujitambulishe.
E bana, ni Kidis aka The Jembe kama kawaida, ama vipi?
Eh, ndio hiyo sasa.
Ni msanii wa hapa hapa nchini, based in Coast Kisauni kama kawaida, ama vipi? Sasa sijui labda wasikie sauti ama sijui labda kuna watu wapya wapya Gen Z nini eh?
Ndio sasa. Sasa show inaitwa Jua Mtaa Yako.
Naam,
Sasa leo tuko mtaa ya Kisauni.
Kisauni mtaa yangu Kisauni massive
Eh. Mtaa yako sasa. Massive. Eh? Tungefinya kengele hapo puo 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 puo.
Pop,
Manze ni siku nyingi. Na umejua nimekuwa nikikuambia manze tunataka tufanye kitu.
kitambo sana Budesa, tufanye kitu.
Tufanye kitu. Lakini sasa tunasema masaa ni machache lakini
Mambo ni mengi.
mambo ni mengi. Eh, unajua sasa leo tutaniruhusu mimi niongee Kiswahili yangu cha Nairobi, wewe ongea yako ya Coast.
Wewe ongea Kiswahili chako cha Nairobi, mimi nitaongea changu cha Coast.
So, the last time tulikuwa na it was last year. Na tulikuwa tunaongea na unajua sisi tukipata tunaongea mambo ya industry.
Peke yake.
Hatuna mambo ingine. Ama kuna mambo ingine tunaongelea?
Hapana, kwa sababu industry ndio imefanya tukakutana.
Ndio tufukuzani na vitu zingine. Ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo tunaongea kuhusu industry.
Ndio hiyo. So, tunachambua tu. Tunachambua tu. Alafu tunaangalia mahali tunalegeza, tunaangalia mahali tunaweza rekebisha industry.
Rekebisha
Unajua sasa kwangu wewe ni legend. Because mimi nilisikia mziki yako kitambo na bado nakusikia mpaka saa hii.
kitambo sana.
Eh? Yaani kama saa hizi kuna ngoma zako mbili zenye zinanibamba mbaya. Hata leo asubuhi nikiamka hivi na unajua kuna time nyingine nataka kusikia, eh? Nikapata pale kuna Bonge la Toto.
Bonge la Toto,
Alafu sasa pale kuna ngoma nyingine pia imenibamba, umepiga na ule jamaa anaitwa Big Boy.
B-boy, romantic.
B-Boy anaitwa Romantic. Eh, ngoma moto.
Umesikiza eh?
Ah, ngoma moto sana.
Imebidi nibembeleze mapenzi.
Eh? Alafu sasa unajua sauti iko.
Imebidi niimbe. Iko
Eh? Energy iko.
iko.
Tukiangalia tena nini? Tukiangalia video pia imepangwa ikakubali, unaona.
Imejitahidi pia
Tukiangalia tena nini? Tukiangalia tena ile inaitwa ile quality, tunapata kila kitu.
Quality iko.
Sasa shida ni tunajiuliza mbona ngoma zile mzuri na struggle sana ndio wasee wazisikize
Hapa kwetu Kenya,
hapa kwetu Kenya.
kwa sababu Wakenya wanapenda vitu ambavyo haviwaji. Mkenya akisikia kuna mtu pengine ameimba matusi, kila Mkenya atakopa bundles akasikilize huo upuzi ulio. Lakini ngoma mpya nzuri ya Mkenya nyingine hana haja nayo. Mkenya anataka kuona vituko. Wakenya wanapenda kuona, wanataka kuona vituko peke yake.
Hiyo tu. Hiyo ndio kitu inatufanya sasa inaturudisha nyuma.
Imeturudisha nyuma ki music industry, kifikra za mbele, capacity ya thinking capacity inakuwa low kwa sababu hatufikirii kesho, tunaangalia hapa. Ukiweka kitu kibaya hapa, ukiupload kitu hohe hahe, tuseme hohe hahe, kitu hakijakaa poa, alafu posti kitu kingine kizuri hapa, hiki hapa kitaenda cha hohe hahe ambacho hakina. Mkenya anataka kuona vituko, acheke tu, aone vituko basi.
Unajua umesema hivyo nikaangalia siku hizi unajua naona Kenya tuko na comedians na comedians imekuwa ni kama wasanii Kenya.
Sio ni kama comedians ndio wasanii wameshika
Cause vitu zenye wanafanya ni zile vitu zinafaa zitupatie ile kucheka.
kucheka tu, tupunguze maumivu basi.
Lakini sasa unapata hiyo sasa ndio music.
Na ndio nikasema
Alafu ndio unaona sasa bongo wakisikiza Hao watu wenye tunapigia debe sana, alafu wanakuja wanasema bado hao watu wezi.
Hawa watu bado.
Unaona? Kwa sababu watu wa Bongo pia ukikaa chini nao tu sasa, si ati mambo na mzaha, utapata wanatupatia line up ya watu wenye wanatambua.
Of course.
Si ati wanasema Kenya kuna watu wanaweza imba, wengine wanaimba. But sasa sisi kama Wakenya hatujawatambua. But sasa sio percent kubwa ama ni percent kubwa ndio watambui watu wanaimba poa.
Hatujawatambua.
Kwa sababu umejua kama mimi kama DJ kuna wasanii ukiona niko nao hapa kwa studio, unaona, I'm not saying that nabagua, but mimi nasema content kama mzuri, na tena umejua sasa wewe uko na idea, uko na experience na kumaintain like hiyo mwaka zote zenye umekuwa, unaona mambo ina change, mambo ina change, wewe bado yuko tu, unaona, unaona.
Kitambo. Mpaka leo nipo tu,
So ni nini juu saizi unapata kuna wasanii tunawasikiza, but leo tunawasikiza miezi mbili na wanapotea tena na wanapotea.
wanapotea wanaenda.
Nini inaweza kuwa ni issue?
Issue nafikiri kitu ya kwanza ni discipline. Discipline kwanza, alafu kitu ya pili nikisema discipline namaanisha in general, yani ile strategy yako ya music, full packaging ya music yako.
Yeah. In general.
Wanaiga siku hizi kwa muziki, kabla watoe muziki wanatafuta scandal story ya kufanya. Wanavaa nguo za kike, wanapaka wanja, wanatengeneza Snapchat, wanafanya vitu kama hivyo. Hivyo vitu ukituletea hivi, Wakenya hatujazoea sisi.
Yaani unamaanisha kabla music yako ihit lazima upige kitu.
Utafute story, upige kitu.
Na hiyo story set ni ile story yenye tumezoea.
Hapana, ni story ya kushangaza mpaka wazae. Kenya kila kitu inakuwa negative. Yani kila kitu kinakuwa negative. Hata ikiwa positive inakuwa negative.
Inakuwa negative.
Kwa hivyo waweza fanya hivyo, kuna watu utawalozi wengi sana taki vitu kama hawakuzoea. Kuna zimarika fulani utalikosa. Naona hii ni kijana anafanya, tupatie mziki, tupatie good, tupatie content nzuri, tupatie hivi vitu, alafu natuletea mziki ambao wa Big G atafuna few minutes squad imeisha. Kwa hivyo hicho ndio kwanza kinachoangusha watu wote ambao mnawasikia. Mimi Nyonda nimetoa 2012. It won't pass a day Kenya mzima kwa radio station yote ama TV isicheze Nyonda. Kamua Leo nimeirekodi 2010, nimerelease 2011, the original one, January. Kuliporeleasiwa Kigeugeu, Merimela, yule bwana kaka wa Nigeria alikuwa ametoa Ashawo.
Ashawo, akina Flavor Boy, Zilikuwa nne.
Ngoma zilikuwa ngapi? Ngoma zilikuwa ngapi? Kamua Leo, hiyo Merimela Nkoko naye ile, Kigeugeu na Ashawo. Ngoma zilikuwa nne.
Umejua Kamua Leo? Kamua Leo inakaa kama ngoma gani yenye imepiga kelele sana Kenya?
Moto Moto pia ilikuwa kitambo, kitambo ikaishia mahali na Resi.
Moto Moto. Ikiwa na kina French Boy, Raisi.
Ilikaakaa.
Kuna hii ngoma hii wakati ya pandemic imehit sana. Unajua hii Anguka Nayo. Wakati hiyo ngoma ilikuwa inaimba, nilikuwa nasikia Kamua Leo.
Ulikuwa unasikia Kamua Leo, anguka nayo.
Cause Kamua Leo ilipiga na funny thing, hizo ngoma mpaka wa leo.
Anguka nayo.
Mpaka wa leo mimi ni DJ, nikiziangusha
Ukiangusha unasikia watu wanaanguka.
ndio hiyo.
Kamua watu wanakamua, anguka nayo watu wanaanguka.
Unaona? Ndio hiyo sasa. Fimbo chapa, unaona?
Chapa. Ten, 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 ten. Yani fresh na mzuka unapanda kwanza.
So kwa hivyo unamaanisha mtu anakuja leo anapotea kesho. Inamaanisha hana strategy ama
Hakuna strategy, alafu hawatumii, hawakai chini wakatengeneza kitu cha kukaa. Hawatengenezi kitu cha kukaa, alafu wanakimbizana kama upepo.
Yeah.
Fulani atanizidi, ngoja nitoe. Angalia fulani ametoa gani, wewe ukaje?
Yeah.
Kwa sababu mshaka na Dully Sykes. Dully Sykes ni kama godfather wangu kule. Mwanangu sana yule. Niambia bro, huwezi kuwa mwanajeshi alafu uangalie wenzako wameshika mashine za type gani. Lazima ushinde unaangalia mashine zao nini nini. Kwa hivyo mimi ni msanii kwenye kompyuta ya Dully ya studio pale. Ana miziki mingi, hakuna ngoma itatoka hii dunia mpaka ya Latin America inatoka Dully nakwambia imetoka jana hii hapa. Njoo usikie kuna kitu hapa sijawahi kusikia. Yaani anashinda akiangalia watu hivyo. So ana learn, anapata vitu. Na ni mkongwe. Dully Sykes ni mkongwe bwana. Wale ndio waanzilishi wa Bongo Flava.
Najua.
Yaani yule ndio mwanzilishi wa Bongo Flava, yule ndio msanii wa kwanza kuimba. Nyingi zilikuwa rap. Lakini yeye ndio msanii wa kwanza kupiga rap sing akaimba.
Dully Sykes ndio maana yuko.
Dully Sykes sasa.
Kwa hivyo wanasema kwamba watu wanatoa tu nyimbo, wanakimbia, anatoa mwezi 30, siku hizi ni 30 days bana. Kipindi chetu miaka ile kina nini, nyimbo inakaa studio miezi 6 bana.
Unajua nilikuwa naambia maboys wangu, nilikuwa naambia vijana wangu hapa kwenye studio, naambia kuna ngoma inaimba leoni leoni nine ne ne fumbo lako, unapata
Audio inakaa miezi 6 studio. Kwake leoni moyoni moyoni minateseka, umbo lako lino zuri lanimaliza.
moyoni, ilikuwa moyoni, fumbo lako ne, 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 ne.
Gaddafi na nini?
Kuna ingine nilikuwa nawaambia tu bado za nonini, nawaambia ingine nilikuwa nasemaga ati machali lewa mtalala
2004 sijui 5. Machali lewa mtalala kama ni manzo Nairobi amka waanze kukatika ding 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 ding.
ding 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 ding.
Hizo ndio mangoma. Hizo mikono rusha.
Hawa vijana hawajui.
Hawa ni sasa wamezaliwa hizo ngoma zikitoka.
But unaona sasa kitu inanibamba ni kitu moja, Kidis. Kitu inanibamba ni kitu moja. Kuna kitu imekuja inaitwa Arbantone.
Abantu.
If you look at Arbantone,
Naam.
even if hii generation wanatry kusema ati oh, ati watu hatuwajui, but why wanatumia beat zao watu wenye hawajui? Walijua hiyo ngoma aje?
Alijua hiyo ngoma aje.
Ama ni producer?
Sasa sijui kuna hii okay, bana sitaki okay. Unajua tukiongea sana wanasema nyi wazee ondokeni hapa. Sawa, tushukuru Mungu tuna uzee, experience ipo. Kuna mziki unaopiga sijui ni huu Arbantone ama gani?
Arbantone.
Kiukweli na kiuhalisia ile beat imechanganywa ni ya Jamaica.
Yeah.
Dancehall, kuna dancehall ndani. You are a DJ. Na tumefikia wakati utapiga hiyo ngoma mpya kabisa mpya, lakini kuna vitu ukichukua ukipiga pale ndani, oe YouTube haikulipi, namlipa yule mwenyewe.
Aya, iko serious hivyo?
Wakenya hawajui, yeah, they don't know that. Hata Setit, mimi naongea tu hapa, hata Setit
Oh, Setit iko kwa ile rhythm inaitwaje?
of course. Kwa hivyo Setit views zaweza kuwa milioni 200, lakini pesa inaenda kwa the owner, the founder of the hizo vitu.
Ile rhythm ya 18 and over, kitu kama hiyo. Yeah. Kwa the owner, the founder, sasa mwenye ako na rights.
Nyi fanyeni tu venye mnajua, sisi tuko hapa tunawaangalia tu.
Let me ask.
Wengi hawajui.
Na kuna swali nilikuwa nimekijiuliza hapa about producers. Wewe umetembelea ma producers mpaka sasa umetambua, unasema when I want to do something nita visit huyu msee.
Wengi sana. Huyu hapa of course.
Kuna kitu nimekuwa nikisema about producers sana sana Kenyans. Sijui kama ni Kenya mzima ama ni wasanii, cause mimi nakumbuka enzi yetu, nakumbuka tukiwa pale Homeboys kulikuwa na ile routine inafuatiliwa before record.
Kabla
Routine ya kwanza ilikuwa lazima utoke ukuje na demo.
demo kwanza.
Demo kwanza. Demo ilikuwa Homeboys wanaitisha kwa maana yake hawataki kufanya nini?
Excuse me.
Hawataki aone ile time ya kukuweka kwenye studio ndio wasikie exactly.
Kila time mara rudia rudia, oh, fanya hivi.
Unapata? But siku hizi mi hiyo kitu sioni kama inafanyika. Unajua kuna mali hiyo kitu ilikuwa nasaidia in which way? Kwa saizi kitambo kulikuwa na Ogopa DJs, tulikuwa na Calif, kulikuwa na Jomin of course, kulikuwa na ingine hapa ilikuwa na gani?
Khalif, Jomino kitambo hicho.
I think hizo tatu zilikuwa najulikana sana.
Sana.
Sasa umejua kama Homeboys walikuwa wanajulikana kama watu wa R&B and dancehall.
R&B. Dancehall. Sana sana dancehall.
Unapata? Haya. Sasa nilikuwa naona hiyo idea ya kukuja na demo ilikuwa na work poa, cause unasaidia msanii kujua yeye mwenyewe akiimba anajiweka kwa kategori gani.
Kategori gani?
Unapata? Cause unapata wakisikia for example mtu kama Meja. Meja umejua akiingia akianza music, mimi nimeona na akipiga hizo mambo za Airtel, unaona nini ilikuwa Celtel.
Kitambo kipindi hicho. Koseltel.
Celtel mpaka akifika mali amewin, walikuja wakapiga final hapa nini Uhuru, not nini inaitwaje?
Kipindi kile Uhuru Park, Uhuru Garden ile ya Lang'ata huko.
Uhuru Garden. Pale hivyo hii saizi imetengezwa imekuwa kama Dubai hiyo. Then contract ilikuwa ya Homeboys. But because Homeboys hawafanyi nini genge, contract ilikuwa yao ya 2 years, mali analala, kila kitu, production, kila kitu.
Oh.
Sasa ikabidi Homeboys wafanye deal na nani? Na nani? Alikuwa anaitwa Clemo.
Clemo.
Unaona? Which ingekuwa kama saizi vile naona maproducer, ukishaingia pale sijui vile ina happen, mimi si record, but na imagine this is what happening, right?
Bora umeingia na pesa tutachukua. Hatutaki kujua kama wewe ni wa hip hop, wewe ni wa R&B, wewe nini.
Bas.
Meja saizi angekuwa Meja. Juu Homeboys ingemaliza.
Kabisa. Kabisa.
Wangempeleka kwa dancehall. Can you just imagine Meza anapiga dancehall?
Kabisa. Imagine. Wow, Jesus.
So, do you think ni producers ama ni wasanii wako na haraka? Because kitambo wasanii walikuwa wanasikiza producer. Siku hizi ni producer wanasikiza wasanii ama kunaendaje?
Kitambo hata nimemwona Master J, Joachim Kimario, Master J, MJ, MJ alikuwa na MJ Records ambaye anakuaga katika zile matamasha hayo ya kutafuta wasanii wakali.
Yeah.
Aliongea hiyo kitu na ni vizuri umeuliza, namwangaliaga sana, waangaliaga wale jamaa. Alisema kitambo ilikuwa msanii anamsikiliza producer. Sasa hivi msanii anakuja mbio studio anataka ampatie producer. Yaani sasa yeye anataka kuwa tena composer, tena anataka kuwa producer, yeye msanii huyo huyo. Of which wanakosea.
Ndio hiyo sasa.
Shida iko kwa wasanii,
Kwa hivyo sio producers.
sio producers. Lakini kwa upande mwingine tena, si wote. Bado tena kuna wa producer wazembe.
Si wote.
Bwana, hii style, hii mziki, hii gitaa sitaki. Bwana please, hii nani hapa, hizi strings, hizi nini, oe, tumetumia miaka, hii sitaki.
Watataki kusikia.
Anasema mimi naona mbona iko poa. Bro, masikio yako yamezibuka, yamezoea ma instruments ovyo ovyo. Mimi naimba, nasikiza wenzangu, wewe unasikiza tu, kapu, unasikiza tu instruments hapa. Hii kitu umeitumia kijana fulani. Sitaki.
Kwa unaona kama saizi kuna ile kitu tunaangalia. Mimi kuna watu wananivisit hapa. Unajua sasa ngoma ikitoka, kuna wale wananirushia, kuna wale wananiambia Budesco umesikiaje? Sometimes tunaogopa kutoa maono. In which way? Tuna feel like tukitoa maono, unapata at the end of the day unapata jamaa anaipata vibaya.
Anaipata vibaya.
Anaipata vibaya na umejua anapata vibaya juu umemwambia ukweli. Unaona mimi kama DJ, mimi actually mimi nasikiza ngoma vizuri sana. Sasa kuna zile vitu zenye nikipata iko poa, sometimes umejua tunapata producer ndiye hayuko power, lakini msanii ako fiti. So the only thing tunasema, tunaambia we tafuta producer nyingine.
Ako fiti. Tafuta producer mwingine.
But unapata jamaa anasema hapana, amekuuliza inakaaje? Unaona? But wewe ushampatia kenye iko, but yeye anapuuza, anarusha kwenye mtandao.
Anarusha kwenye mtandao.
Wengine wanakuuliza anakutumia ngoma already asha release ngoma.
Wengine wanaweka mpaka demo.
Unapata?
Mtu anatoa mpaka demo version ambayo haijaisha vizuri.
So unapata at the end of the day, I think kuna ile kitindo ilikuwa na happen, producer ako na right ya kukuambia kama hutanisikiza mimi sitaki pesa yako, nenda.
Enda, enda. But that was before, long time ago. Mziki ikianza.
Kianza. Na walikuwa na deliver.
Majani Bongo Records alikuwa na hizo, anakutolea ya kukwambia chukua, one day ngapi chukua nenda. Hapa kitu.
Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo?
Alikuwa anafanya hivyo kwa sababu alikuwa anataka at least alikuwa atafute perfection. Anatafuta mtu ambaye anajua kabisa huyu anaweza. Tangangana kidogo hata. Kuna watu walikuwa wanaingia studio baba wanatapika hamna kitu. Na amelipa kwa sababu because he paid the money. So anataka ngoma. Na hicho ndio kilikuwa kinatokea hapa Kenya. Kwa makomredi wengi sana miaka ya nyuma tulikuwa na hawa wenda. Kila mtu because ana pesa, babake ana manyumba, ana mijengo, analipa, hamna kitu. Kwa hivyo walikuwa wanafanya kina Majani miaka hiyo. Sasa hivi maproducer wanachukua pesa walipe stima.
So nasikiza mwanangu, nilikuwa nakwambia kuna wale sasa wasanii bado wanakuja kunitembelea hapa kwa studio.
Yeah.
Alafu mjua sasa wakikuja wanakuambia hebu sikiza hii. Wewe ukiambia sikiza, wewe utasikiza, ukisikiza alafu upate kasoro, ukipata kasoro ukuje umwambie da hapa hivi nafaa ubadilishe hivi hivi. Anakuangalia. Alafu kidogo wewe unafikiria amesikia, kumbe ameenda akafanya.
Mambo anakuona mchawi.
Sasa kama kuna msee, kuna ile kitu pia msanii fulani ashakuja hapa nikamuuliza favorite nini song zako ni ipi? Unajua huyo jamaa aliniambiaje? Ati Afro. Sasa nikamuuliza what do you mean by Afro? Because to me kama DJ Afro beat, unajua wanaongelea Afro beat. Hiyo ni kitu sijui kama watu wanajua. Sisi tunajua beat yote yenye inatengenezwa Afrika, hiyo ni Afro beat.
Afrobeat.
Unanipata? So when you say Afrobeat, because ukienda Nigeria, do you think wako na genre za music?
Naona kuna zingine wanapiga wana dance ile design yetu ya sukuti, si ndio?
Fast faster.
Sasa hizo zinaitwaje kama hizo zingine, ama hizo sio Afrobeat? Iko kwa genre yote music ya Africa ni Afrobeat.
Afrobeat. African beats.
That's it.
Labda waambie waelewe.
So namuuliza haya, be specific. Akaniambia unaona mimi nasikizanga kama wakina Ruger, wakina nani. Mimi nikacheka, mimi nikamwambia sasa na wewe unasema to support Kenyan music. Wewe mwenyewe kwa nyumba yako usikii ngoma za Kenya.
Usikii ngoma za Kenya.
Wewe sasa unataka tusikize ngoma yako. Jamaa aleta music, kuna ile kitu kama sisi ma DJs, nyinyi mnatumia bars, sisi tunatumia beats.
Beats.
Tukiingia sasa music theory, kuna 4 bars ina make something kwako kama msanii. Mimi 4 bars nikiconvert into beats, najua 4 bars kwangu ita make beats kadhaa. Unapata?
Yeah.
So kuna ile intro tunazoea, intro iko na 16 beats which is 8 bars kwako, si ndio? Kama msanii anajua ni 8 bars. Haya, tukiangalia verse zingine zinaenda 64 beats, alafu sasa tupige chorus. Chorus kawaida inakuanga copy paste, inapiganga 32 beats. Unanipata?
Kabisa.
So unapata the end of the day, unapata huyu msanii verse yake kama ilienda sana, ilienda beats 10,
Peke yake.
inaingia verse nini chorus. So nikamwambia kuna ile music theory, wewe mwenyewe hujui music theory, alafu producer, huyu producer alikuwa na producer music, alikuguideaje? The end of the day jamaa kufanya nini? Hakusikiza, yeye akaweka ngoma mtandao na amespend pesa na baada amepiga mpaka video.
Ikaenda tu hivyo. Na amespend. Sasa
Alafu anakuja anasema Budesco uchezi ngoma yangu, Budesco uchezi ngoma yangu. Wewe sasa kama legend, watu kama unaweza waambiaje?
wanakosea mtu kama huyo. Ndio kama yale tuliongea kwamba mtu kama huyo akija, ukiona anachokikosea na unaona pengine kwa sababu ana pesa ama anataka, mwambie mdogo wangu wewe, haiwezi.
Haiwezi.
Mimi sitakubeba na pesa yako, lakini jaribu sana. Ndio nikasema, uliponiuliza swali la kwanza tukianza interview, nini imekuweka relevant mpaka leo Kidis huko Kidis nini?
Yeah.
Kwa sababu discipline.
Yeah.
Akifika hapa akiona wanajua, wanaona wanajua, they know it all. Na hawajui. You are a DJ.
Hawajui.
Oe, mimi hata bora nisikize DJ kuliko as Kidis yani. DJ lazima, yani DJ lazima feel something ndio anicheze.
Yeah.
Na ndio nakuta kuna BPM kama leo unamzuka na dan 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 na zinafuatana zinafuatana, akishuka ameshuka na zingine zingine, akishuka akipanda anapanda na 100 110 110 110 DJs. Yani mimi nasikizaga sana DJs, wacha nikwambie ukweli. Producer atakuwa amechoka, lakini DJ akiniambia bro, hii itaenda, itaenda. Iliambiwa kuhusu Kamua Leo itaenda na ma DJ itaenda. Tumerekodi Kamua Leo usiku mpaka saa 7, kuanzia saa 2 mpaka saa 7 usiku na Chapatizo studio.
Yeah.
Tuko wawili tu. Tukitoka kuna club imeshikana na studio yetu. Tulienda kusikizia baseline hapo, kama bass kama iko sawa. Huyu DJ alitoa akasema hii ngoma inaenda hii. Ngoma ilienda. Bonge la Toto juzi. Bonge la Toto imeenda. Kwa hivyo nasikiliza sana DJ kuliko hata
Umejua, nakumbuka enzi za mbele hapo, ile enzi wale side yetu hiyo ama neighbors wakina na Tanzania tu, tuongee Tanzania juu sisi tukiwa hapa Tanzania ndio inakuwa ni kama competition kwetu sasa.
Tanzania kwa kabisa.
Kulikuwa na mtu kama Professor J, kulikuwa na mtu kama AY, na hawa walikuwa wanatambua muziki ya Kenya kabisa.
Vizuri.
Na hizo enzi hakukuwa na ile mtandao.
Hakuna mtandao.
Haya, hiyo enzi nakumbuka vizuri sana, kucheza ngoma kwa redio haikukuwa rahisi. Ilikuwa unaweza tembea, mtu hana fare, unashindwa utapeleka, unaona.
Wapi?
But the only person mwenye ingekuwa easy ku reach it was a DJ, cause ulikuwa unampata hapo na unamwambia hebu sikizia.
Pap unampata CD yangu hii.
Atasikiza yeye mwenyewe kwenye headphones. Saa zingine anakataa kucheza kama ameshasikiza kwenye headphones, akwambie nitacheza saa zingine, sio saa hii.
Saa zingine sio saa hii.
Unapata msanii anakaa ndani ya club akiwait mpaka ile saa hiyo ngoma yake itachezwa, aone vile wasee wana respond.
Oh.
I think ilikuwa ni kitu poa. Saa hizi kuna kitu imekuja inaitwa TikTok. Na hata wewe nimekuona huko TikTok.
Bana. Niko sana huko.
Nakuona umejua sasa kuna nikitaka kuangalia kama uko area haraka haraka naangalia kwenye TikTok.
Unapata?
Faster.
Naona jamaa anafanya poa.
Jamaa kweli
So TikTok imefanya vitu zikakuwa rahisi than YouTube kidogo.
rahisi kabisa kabisa kabisa.
Juu unapata saizi tukitaka ngoma ijulikane tunaingia TikTok.
Unaingia TikTok. TikTok sometimes hata kuna watu, sio kuna watu unalipa ma influencer wale mamilioni, anachukua nyimbo yako ile kipisi unataka, anaimba, anaiposti, inapigwa challenge, ngoma inatembea.
Umejua kuna watu wajui hiyo story.
TikTok.
Kuna watu wajui hiyo story.
Wengi hawajui.
Kuna mtu mwingine ananiambia ati kwani mimi ngoma yangu mbona watu wafanye nayo challenge? Mimi namwambia okay. So sijui labda tulikuwa tunaita aje ati bado inaitwa aje ati bado lazima ichambue algorithm sijui nini nini itafute ndio ikuje ifanye nini iwork.
Ina iwa hapana.
So nikamwambia kama Diamond yeye mwenyewe anaweza amua niko na milioni 1, sijui ni milioni 1 ya huku ama ya Tanzania, na release ngoma.
Ya huku.
Nimeweka mabloga watano huku, wa IG, wengine huku, wengine huku. At the same time.
Milioni 1 ya hapa ni 20 million kule. Exactly, you are not wrong.
Yeah.
1M ya hapa ndio anaikusanya kule. Hiyo ni ya TikTokers, ma influencers na bloggers hapa na pale. Tena sio Kenya, tena sio East Africa tu.
Kila mahali.
Mpaka Gabon.
Mambo imeisha.
Tena hata hiyo ni ndogo, milioni 1. Jamaa anakusanya ma thousand of dollars bwana mazi. Anapiga na ndio hivyo.
So kwa hivyo wacha tuambie wadili ya mwisho, because sisi hatuongei mengi. Tulikuwa tunachambua tu. Huyu rafiki yangu tunapiga story tu.
Kidogo tu. Bana.
Tunataka kujua tu mambo iko aje.
Iko aje?
Na tutaki kuingilia pia waseme pale kwenye Smart Studios kuna vile wasanii wanaingiliwa. Tuwaite wengine wakuja kukua kosa kukuja.
Wajue tu muziki ni strategy. Unaweza kuwa unaimba vizuri kushinda Michael Jackson, lakini kama hujui strategy, utalaumu watu. You will just always blame the people around you. Bas.
So wajipange na lazima waende shule ya music.
Hapana, sio lazima muende shule ya muziki. Oe, dunia ukishatoka kwa mzae, dunia ndio sisi, sisi ndio dunia.
Kuna mwenzangu hapa anaitwa Mr. Yela Yela, rais ndani ya Ikulu, mwenyewe alikuwa anasema ati ukishaona tu nywele inamea place tofauti na kichwa, jua wewe ushakuwa mtu mzima.
Mr. Yela Yela. Tofauti na kichwa haya. Ujue ni oe, mziki people, sio lazima muende shule. Discipline ni muhimu sana. Alafu umiza kichwa. Sisi Waswahili tunasema umiza kichwa. Jaribu kukaa chini ufikiri uje na kitu gani mpya. Letee vitu zimekuwa. Kila mtu anataka kusikia kitu mpya.
Hakuna copy paste.
Hakuna copy paste. Kila mtu anataka kusikia kitu hajawahi sikia. Tuimbie mapenzi, hujalala, oh nakupenda sana, maisha haya. Make sure hizo lyrics zako unazileta kidesign ba. Oh, shauri.
Ati sasa hebu waambie ngoma mpya ni gani, alafu wanapata ngoma aje?
Ngoma yangu hata Kenya bana, yani si tumekuja, tumezaliwa, tumekuja, tumeimba. Kuna watu waliokosea wa mwanzo tu, hakuna mahali ambapo watu wa Kenya wanaweza enda at least wakabonyeza hiyo ngoma wakatoa shilingi. Tumeletewa tu mitandao ya kigeni, ambapo mitandao ya kigeni Wakenya wengi hawaijui. Sasa tunajikuta ngoma zetu ziko kwenye mitandao ya kigeni na haina followers wala haina listeners. Hapa kwetu wa Kenya utamwambia tu njoo TikTok Kidis, official Kidis. Nenda YouTube, kuna ngoma inaitwa Bonge la Toto Desemba. Kaichungulie pale, subscribe nini basi. Nashukuru pia. Sikatai kunikosoa, nikosoe. Kuna watu kama sisi corrections. Kwa hivyo
Bonge la Toto.
Bonge la Toto.
Nakwambia bonge la Toto, kuna hiyo video nimeangalia nikaona bonge la toto ndani ya video.
Ya. Bulungutu.
Nikaangalia nyuma hivi nikaona kama watu wako nyuma yangu pia wanacheki, nikasema ah da, kumbe niko peke yangu.
Peke yake.
So guys, okay, this is Jua Mtaa Yako. Najua mtaa yako leo umejua tuko Mombasani. Tumeanza Mombasani. Na nakwambia tuko Mombasani bado, hatujatoka Mombasani. So keep tuned pale kwa YouTube channel, utatupata pale kama Smart Ask TV Kenya. Then kwa TikTok Smart Ask TV Kenya, kila mahali Smart Ask TV Kenya. Subscribe. Kuna ile inakuja Jua Mtaa Yako kesho, ujui itakuja kwa mtaa yako. Tunaenda mtaa yote mpaka Lodwar, unasikia watu wa Lodwar, watu wa Turkana, watu watembeleaji. Sisi tutatembea sisi kwote. Tukifunga tunawaambia ni inshallah.
Tunawaambia inshallah Mwenyezi Mungu awe na nyinyi.
Haupigi hata ile vocal yako moja.
Unamzuka mwanangu na dunda unarusha ndani twajichanganya wewe.
Nanya.
Ujimix na madu, ujimix na masela, pari twaichanganya watu wa kamua leo.
Leo
Oh, kamua leo, ah, kamua leo, kamua leo.
kamwale
Ni wikendi nakuja, tutakwenda kujirusha. Bwana, nawapenda sana.
na nini? Alafu sasa bonge la toto chorus yake inaendaje?
Oh.
Bonge la toto.
Niko na moto moto. Niko na bonge la toto. Simple, like simple as that.
Moto moto, niko na bonge la toto.
Hello toto.
Hapo kwenye YouTube subscribe and umesikia amesemaje, mkosoe, lakini nakwambia ngoma.
Yep.